Tuliongea na DJ Sudi Black pia tukamuuliza ushawahi kutengwa?
Ndio.
Akasema alikuwa anacheza mpira zamani mtaani kwao Kigamboni huko mtaani kwao, lakini mtaa wa pili kulikuwa kuna mwalimu ambaye alikuwa anafundisha vijana kucheza mpira. Kwa hiyo yule mwalimu alipomuona akaona yuko vizuri, yuko vizuri kwenye kucheza mpira.
Kachangamka.
Akaambia kwa nini usio unakuja huko mtaa wa pili huko wewe unakuja tukufundishe bure, uje ufanye training hapa. Sasa wenzio walikuwa wanakutana saa 9, yani walikuwa wanaanza mazoezi saa 9. Sasa Sudi Black kiukweli hata hapa kwenye Big City Breakfast soga anawahi sana.
Ndio.
Yaani show inaanza saa 12 lakini 12 kasoro anakuwa ameshafika, ameshaweka setup yake pale, ameshaanza kujichangamsha changamsha pale na kutafuta playlist yake.
Yuko on time.
Always, by the way. Always nikatafuta sababu kibwagizo.
Jamani.
So akawa yeye anawahi kule mtaa wa pili kwa ajili ya mazoezi. Wenzio wanaanza saa 9, yeye anafika pale saa 8. Kwa hiyo akifika pale yule mwalimu anamwambia haya basi beba beba haya nani mipira hii sogeza sogeza huku tufanye. Wenzio wakifika pale wanakuta yeye ameshafanya mazoezi, ashatoka, asha break a sweat pale, ameshakimbia uwanja sijui mara ngapi. Wenzio akija sasa wanamkuta yeye tayari yuko hai hai.
Moto.
Wao wanaanza from scratch, yani mpaka waje wamfikie walikuwa. Kwa hiyo wakaanza kumtenga kuwa hawamsemeshi kwenye stories zao, hawamuhusishi, na hata ikifika mbali wakati wa kucheza mpira wanakuwa hawampasii boli, mpira ule hawampasii. Kwa hiyo anasema alijisikia vibaya sana, na labda ndo maana kipaji chake cha mpira kikaishia pale kwa ajili ya lack of confidence.
Na kisa chake
Ndoto yake ya mpira labda ya kuwa footballer mkubwa iliishia pale, akaamua kuingia kwenye
Yes.
DJ, na kisa chake hakijaishia hapa. Mimi niliongea naye kwa dhati, tulikaa chini tukazungumza. Kumbe miongoni mwa mtu aliyechochea chuki kulikuwa kuna dada mmoja. Huyo dada alikuwa ni tuseme Kiswahili gani, demu wake, na huyo jamaa alianzisha chuki. Kwa hiyo dada akaanza kumpenda Sudi Black. Kwa hiyo ugomvi ndio ulipoanzia pale. Kwa hiyo ni kwamba jamaa ulianza na
Kwa hiyo ugomvi ulianza na mwanamke.
Mbona hukusema wewe?
mwanamke. Sudi ni vile tu kutuambia, lakini ugomvi ulianzia kwenye mwanamke.
Alishindwa kusema mbele yako wewe Barbara.
Unajua ana aibu fulani hivi, shy boy.
Lakini mimi alinichana. Sud!
Kumbe basi sawa.
Mambo yalikuwa hivyo.
Kwa hiyo kutengwa kuna kwa namna hiyo kama hivyo. Kuna wengine unakuwa labda una akili sana darasani, wanakuwa na wewe unajifanya wewe ndo kichwa.
Wewe ndio nondo. Ngoja tukupe nondo.
Wanaita nani kisomi?
Majuniors au nini?
Bundi sijui nini.
Nini? Johnny Kisomi, Johnny Kisomi.
Kisomi.
Kwa hiyo si Johnny Kisomi wanakuacha hapo na usomi wako, watu wanakulia bati, wanakuwa wako huku pembeni na mambo yao.
Chakula unakula mwenyewe. Tena ukiwa na nyodo nyodo hivi. Yaani unajifanya kama ndio kila kitu wewe.
Mkiambiwa mtengeneze magroup. Ile ilikuwa inaumiza.
One man army. Kila ukiangalia huko, yani hamna mtu anakupa mgongo.
Nakwambia.
Kila mtu anakupa mgongo.
Mshawahi kutengwa kwa namna hiyo? Tuwasikie.
Ongea na sisi.